Kila mtu unayemwona atakufa baadaye. Unapokuwa unaumwa, unakwenda hospitali, unalazwa, unapewa operation, unaahirisha kufa. Sio kwamba ukipewa operation utaishi milele, kwa sababu hata Lazaro aliyefufuliwa na Yesu baadaye si alifariki? Unanielewa eh? Kwa hiyo kufa ni ujinga tu kusema wataniua, wataniua, utakufa baadaye. Wasipokuwa wao utauliwa na uzee, kwa sababu kufa tumewekewa pale ni njia ya kwenda mbinguni. Lakini watu majasiri wanajua hivi, kuna siku nitakufa, lakini je, kilichomshawishi Mungu mpaka mimi nikaletwa duniani na nikawa hai ni kitu gani? Kwani mimi ni mjanja au sina dhambi au naomba sana au nafunga sana au na akili sana? Hapana. Mbona wenzangu wengine walikufa kwenye ajali, wengine hawakusoma kama mimi? Kitu gani kimemshawishi Mungu nikawa hai mpaka leo? Unaanza ukisaka hicho kitu. Hicho kitu kinaweza kuwa cha kitaifa, hakina uhusiano na dini. Sio lazima kiwe cha kidini, cha kitaifa, kwamba mimi ndani yangu nataka niwe waziri, alafu niwe waziri ambaye atabadilisha mifumo, niwe waziri wa elimu atakayebadilisha mifumo ya elimu ili watu wasonge mbele.
Miongoni mwa maneno ambayo sasa hivi anatembea zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni maneno ambayo alishawahi kuzungumza Josephat Gwajima juu ya masuala mbalimbali ya kujitoa muhanga, lakini pia juu ya maisha ambayo yeye binafsi anatamani kuyafikia, lakini pia anatamani pia baadhi ya watu mbalimbali hapa kwetu nchini Tanzania pamoja na Watanzania kwa ujumla waweze kuyaishi. Kitu pekee ambacho mpaka time hii tunapozungumza hapa, Gwajima anazidi kuwaaminisha watu kwamba kufa utakufa tu, lakini hakikisha kwamba kusudi lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka basi linaenda kutimia. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu pengine utasikia anakuambia kwamba bana, hapana, mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu nitakufa, lakini mwingine atakwambia bana, sijui nini na mambo mengine kama hayo, lakini Gwajima anakuambia kufa ni kufa tu, kwa hiyo usiogope kufa. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unatimiza lile kusudi ambalo Mwenyezi Mungu alikuleta nalo hapa duniani. Pengine labda unataka kuja kuwa kiongozi mkubwa, hakikisha kwamba kusudi hilo linaenda kutimia. Lakini pia kitu kingine ambacho pia nimekinukuu kutoka kwa Gwajima, anakuambia kwamba kuna wengine ni mawaziri, pengine ni unaweza ukawa labda sio mtu wa dini, lakini kusudi lako duniani ni la kuja kwa ni kusudi la kitaifa. Kwa hiyo wengi wakawa wanafananisha pia masuala ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakaunganisha doti na kusema kwamba huenda Gwajima anapita mle mle kule ambapo analitaka taifa liende. Kwa mfano, kuna baadhi ya speech zake anasema kwamba mwaka huu Mwenyezi Mungu amemkabidhi taifa la Tanzania, kwa hiyo taifa la Tanzania ni la kwake na hakuna atakayebisha wala kupinga hilo. Alishia kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana pia na masuala ya kitaifa, mpaka kanisa lake pia sasa hivi likafungiwa kwa sababu ya kujihusisha pia na masuala mbalimbali ya kisiasa. Kwa upande wako wewe, kwa mambo ambayo Gwajima anazungumza, lakini pia mikakati pamoja na misingi na misimamo ambayo Gwajima yuko nao kwa sasa hivi, unaonaje? Niache maoni yako hapo. Je, Gwajima atatoboa kwenye hili ambalo liko mbele yake? Niache maoni yako hapo kubwa zaidi, usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Shukrani kwa wewe ambaye unaifuatilia bmmbasha TV. I say, usisahau kusubscribe, ukalike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Itapendeza zaidi. bmmbasha TV, unyama ni mwingi sana.